Kwa jina naitwa Anet Kasebele, mimi ni mfanyakazi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloitwa United Nations Capital Development Fund. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya sera pamoja na nina manage miradi yetu ambayo inajihusisha zaidi na ubunifu katika sekta ya fedha. Kwa leo tuko katika event hii ambayo ni ya pili toka tumeanza hii series ya hizi event tunaziita Fintech Happy Hour, ambazo zinakuwa zinalenga kuwaleta washikadau mbalimbali katika sekta ya fedha, sana sana wale ambao wanajihusisha na mambo ya ubunifu kwenye sekta ya fedha. Na kwa leo tuna wawakilishi kutoka kwenye benki, sana sana benki ya NMB ambao tumeingia nao katika partnership kuorganize event hii. Pia tuna watu ambao hawa wabunifu wa products na services mbalimbali kwenye sekta ya fedha. Kwa hiyo kuna makampuni kama 7 ambayo yatakuwa yana present na kuonyesha ni products gani ambazo wanaziingiza kwenye soko na pia kujua ni jinsi gani wanaweza wakapartner na baadhi ya watu wanaojihusisha kwenye sekta ya fedha, sana sana mabenki. Na huu mradi kwa sisi watu wa UNCDF unafanywa pamoja na tunafadhiliwa na watu wa Umoja wa Ulaya, so hii ni EU Commission ambayo imekuwa ikijihusisha zaidi na kufacilitate digitization kwa Tanzania. Kwa hiyo ni moja ya kipengele cha mradi under the Digital for Tanzania program ya EU. Tumeanza huu mradi mwaka jana ambapo tulikuwa tumetoa call for application ambapo tulipata makampuni zaidi ya 50, hizi startups zaidi ya 50 ambazo zilikuwa zimeapply. Kwa hiyo tukapitisha ule mchujo ambapo tukaishia na makampuni 20 ambayo sasa ndio yakaanza hii program ambayo ni kama tunafanya style ambayo tunaita ni cohort. Kwa hiyo wanachukuliwa baadhi kwa baadhi kwa vipengele tofauti. Nia yetu ilikuwa kuwachukua hawa 20 na kufanya nao kazi katika ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja, ambapo tunawasaidia kuwapa hiyo technical support, ni kwa jinsi gani wanaweza wakakuza biashara zao, ni jinsi gani wanaweza wakaweza kuhakikisha kwamba wana comply na mambo ya sheria na kanuni zilizopo zinazoongoza nchi, na pia ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia kupata mitaji yao zaidi, kwa sababu ndani ya mradi wetu tunawapatia kiasi kidogo cha pesa ambacho kinaweza kuwasaidia kutest hizo products zao kwa stage ya mwanzoni kabisa. Kwa hiyo tunawapa karibu dola za Kimarekani 15,000, lakini pia dhumuni letu ni kwamba hizo haziwezi zikamtosheleza mtu kukua, either kama wanataka hiyo product yao iweze kusambaa nchi nzima au kama wanataka kuisambaza nje ya nchi. Na tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukatumia ile network yetu nje ya Tanzania kusaidia kuweza kukutana na investors ambao wanaweza wakasaidia kukuza mitaji yao ili waweze kukua, kama baadhi ya makampuni ambayo tumeyasikia kutoka Tanzania yameweza kupata pesa nyingi au investment nje ya nchi. Ya dunia kwa ujumla wake, mambo mengi yanahamia mtandaoni, na nadhani hata serikali yetu imekuwa ikijitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaweza vipi kuhamisha uchumi wetu kuhamia kwenye ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo kwa Watanzania nadhani opportunities ziko nyingi, hasa hasa kwa vijana ambao ni wabunifu. Teknolojia ni ile kitu ambacho unasema hakina boda, mtu yoyote anaweza kaki-access. Tumewasikia mabilionea wengi waliokuwa kutoka hii sekta ya teknolojia, na ni hizo opportunities ambazo kwa vijana wetu wa Kitanzania na wenyewe wanaweza wakatap into. Kwa hiyo kwa miradi kama ya kwetu hii inakuwa ina focus zaidi kwa hawa startup wa kwenye digital sector, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye digital ni hizo innovation ambazo unaweza ukakua kwa kasi zaidi ukilinganisha na zile biashara ambazo tunasema ni traditional business. Kwa hiyo kuna opportunities za kuweza kutoa ajira kwa vijana wengine, na pia kuendana tu na ulimwengu unavyoenda, kwa sababu tunasema tusiwaache wengine nyuma vile dunia inavyozidi kuendelea kwenye ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo wito wetu sisi ni kwamba vijana wakae macho kuangalia opportunities kama hizi. UNCDF ni kama sisi ni moja tu ya washikadau kwenye hii sekta, lakini kuna wengine pia ambao wamejikita zaidi kwenye hii sekta. Kwa mfano kama leo nimesema tuko na NMB.
Nadhani mtakuwa mmesikia kama mwaka jana, mwaka juzi NMB ilikuja ikatoa taarifa kwamba tayari wana mfuko ambao wanatenga kwa ajili ya vijana wabunifu kwenye hii sekta ya fedha za kidijitali. Kwa hizo ni fursa ambazo nadhani kama Watanzania tunaweza tukaziona na tuzichangamkie. Kwa hiyo kwa vijana zaidi, I think tunachoona tatizo kubwa linakuwa kwenye ile tunaita digital literacy, ile ufahamu sasa wa kutumia hizi teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo mashuleni ni kuhamasishana au kuangalia hizo opportunities zilizopo ambazo tunaweza tukajifunza na ku take advantage.
Majina yako tena?
Anet Kasebele kutoka UNCDF.
Ambayo UNCDF kwa Kiswahili ni tunahitaji nini?
Shirika la Umoja wa Mataifa la kutoa mitaji, kwa sababu ni Capital Development Fund.
Sawa, shukrani sana. Na pale wadhifa wako ni gani umesema?
Mimi ni policy specialist, so ni mtaalam wa mambo ya sera na kwenye sekta ya digital.
Kwa majina naitwa Jacqueline Onduma, ni manager kitengo cha Innovation Lab. Kama NMB leo tuko hapa kusupport event hii ya Fintechs kwa sababu moja kubwa, tunatambua mchango mkubwa ambao fintechs na startups wanayo katika nchi yetu na kwa uchumi wa nchi kwa pamoja. Nikitaja baadhi ya faida chache tunazozijua ambazo ziko wazi kwa wote. Kwanza, wanaleta chachu katika maendeleo ya teknolojia. Ni ukweli kwamba fintechs na startups wengi wako very creative na innovative kwenye kuja na solution ambazo ni za kibunifu kila iendapo itwapo leo. Na zaidi ya hapo pia wanachangia katika soko zima la ajira. Ukiangalia wengi hapa ni vijana ambao wao ni sehemu kubwa, tunajua kuna changamoto ya ajira. Kwa hiyo kama startups na fintechs wanaweza kusaidia serikali kupunguza changamoto hiyo ya ajira. Tatu, pia wanachangia katika kipato cha nchi GDP kwa sababu wanalipa kodi, si ndio? Na kubwa zaidi pia wanachangia katika maendeleo ya jamii zetu kwa sababu wanakuja na solutions za kibunifu ambayo yanaenda kugusa moja kwa moja jamii. Na sisi kama benki tunafanya kazi kwa ukaribu kabisa na fintechs. Tuna namba nzuri ya fintechs na ambao tunafanya nao partnership katika programu zetu za kama benki ya NMB. Na kwa pia tumekuja tuna muundo hadi tumeleta mfumo ambao unawasaidia fintechs na startups kwenda kufanya majaribio ya masuluhisho yao. Tunajua kuna changamoto kubwa wanaoipata ikiwa ni kuwa na miundombinu ya kufanyia majaribio kabla hawajaenda sokoni. Basi kama benki ya NMB inaweza kutoa suluhisho hiyo kupitia mfumo wa majaribio wa Sandbox ambao tuliuzindua. Kwa hiyo ni hiyo yote ni kuonyesha jinsi gani tuna value kama benki mchango wa fintechs katika jamii na uchumi kwa ujumla.
Message yenu kama NMB, kama taasisi ya kifedha kubwa kabisa Tanzania, ukipata nafasi unawaambia nini sawa vijana wabunifu ambao wana uwezo na vipato vingi la hawajui fursa hii, unawaambia nini?
Kwanza kabisa wasisite kuwasiliana na benki ya NMB. Leo tutakuwepo, tuko hapo, ambao ni sehemu tunaenda ku network na kuweza kujuana na kwamba tuna opportunity hii. Tutatoa pia na address zetu, wanaweza kutuma email zao na kwa ajili ya mawasiliano. Na mbali na hivyo, wasiache kuwa wabunifu, waendelee kuwa wabunifu despite changamoto tutaweza kukutana nazo, waendelee kuwa wabunifu. Pia wawe wanapenda kujifunza kila itapo leo, wawe tayari kujifunza. Hiyo ndio namna pekee ambayo tunaweza kuendelea mbele pia.